V1 Records.
It was genius.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani.
Hi, vipi babu?
Tula, kaa kimya.
Oya babu vipi mbona kama hivyo?
Wewe siku hizi umeamua kuleta bahasha yako nikachukua tambo langu nachukulia poa au sio? Oya wewe, umeona?
Kwa
Tambo nishachukua hapa na hajaisha, usifikiri nimechukua kidogoli ukafikiri.
hiyo kususuri kuna kutoa roho.
Oya, sio kiswaswadi ninapokuambia hajaisha. Wafikiri imeisha. Kwa wewe Zuchu tu mzuri.
Oya, mimi naitwa Nexus. Na filo jina la Zuchu mwanangu litoa kwenye akili yako.
Wewe tomboi.
Nitakuja nikufanyie shazi mwanangu.
Chochote naweza kukutana nacho wewe, mimi hali yangu.
Wewe sikipunye tu mbona unatapiga kama hizo mwanangu.
Kipunye? Oya wewe, mimi sio kipunye, nitakuumiza. Sio kipunye, usichukulie poa. Oya wewe, hebu angalia sura hii. Wewe fashana nani hapa?
Wewe 45 lakini sasa mbili unachekesha.
Oya wewe, mimi sichekeshi kwa.
Wewe ununi mwanangu, wewe unachekesha yani.
Oya, hebu tulia kwanza wewe nitakuletea usiku, nitakufanyia kitu ambacho hujakufanya.
Wewe mwanangu una
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Majirani huku.
Hebu sikia.
Halo. Yamemshinda dada.
Basi teta mfuko shoga yangu, turudi ndani.
Unaonea huruma.
Jua nimekumisi wewe.
Unaondoka leo. Usinaogopa mama mjengo. Oh, mimi mama mjengo. Oh, sijui mimi na nini na nini. Oh, sijui mimi wife material. Oh, sijui sitoki sing'oki. Mbona umeng'oka imekushinda leo hii? Kulikoni? Hmm?
Mwangalie kwanza na ile dela lake lilivyompalama. Mama, yaani ndio unaondoka hivyo. Ah, jioni hata huruma dela limechanika chanika. Mwenzangu huko barabarani uone hata aibu. Basi hata mzigo mpokee.
Wewe cha utundu.
Utakubaki. Hata mzigo.
Yamemshinda.
Mke wangu, wewe mtu anaondoka mnacheka cheka nini sasa? Hehe! Eh, ndio nini sasa?
Unamuelewa huyu?
Mbona simuelewi?
Sasa siondoke, sinafurahia mume wangu. Nimebaki kwenye nyumba yangu, mimi ndo mama mjengo nimebaki eh. Sasa kwa nini sifurahie? Nani anaweza
Sasa si ndo mnyamaze jamani, simkae kimya. Mtu anajiondokea macheko cheko ya nini sasa na nyinyi?
ninyamaze nini? Aende.
Oya, usione nimechukua kidogoli ukafikiria imeisha, hajaisha.
mwanangu nitakuja nikufinyange finyange.
Unifinyage mimi? Hebu jaribu usione kwa ufinyage finyage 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 vipi?
Nitakuja nikutofoe tofoe ujue. Oh, usichukulie hivyo mwanangu.
Oya wewe, mwana wewe chukulia hebu tulia.
Oh, niachie. Oh, niachie.
Tula, tulia, tulia, tulia.
Oh, niachie.
Tulia.
Oh, nitakuja nikuumize mwanangu, niachie.
Tulia. Oya wewe.
Mbona unachukuliaje?
Tambo ishachukua kidogoli hiki hapa, fanya la kufanya, mimi natoka.
Unachukuliaje? Au sio?
Eh.
Kwa nini unachukulia baridi?
Wewe usumbui, wewe usumbui.
Unachukulia baridi? Sema hapo kwenye baridi.
Yaani wewe mzuri hapo je kutaki tomboy. Wewe tomboy gani?
Yaani wewe baada alafu unacheka kama saa 62.
Wewe mzuri.
Kuumia. Hizo pigo unazota mwanangu nitakuja kuumia, hebu niache kwa muone sura yako.
Oya wewe. Wewe mzuri hapo usumbui. Wewe vipi wewe?
Hii.
Eh, sasa uje kumsindikiza. Ondoka.
Leta mfuko shoga yangu, unajua bado hujajifungua, tunataka tumuone huyo mtoto. Kuna vingunguo ndani nini? Lete. Lete. Lete.
Hey!
Ah, mwangalie kwanza.
Majirani amemshinda leo anaondoka.
Hebu kwanza mwangalie na ile dela lake lilivyomfalama.
Muone kwanza. Umepauka pa tumbo ule.
We dada.
Afu wewe ndo unampa jeuri huyu. Ndio unasababisha anapata kichwa kwa ajili yako wewe.
Mimi sina mbembeleza na lete mfuko tubaki naye hataki. Basi baki hata ujifungue humu ndani, sitokuvumilia.
Zile hapo zile njenje zile. Nimeshasema hapa sitoki, sibanduki. Na ndo kwanza si mimi ndo mama kijacho si kanitie embe, si ndo embe. Hey, leo anaondoka.
Hebu kwanza mwangalie.
Yamemshinda leo dada.
Baki nakwambia kuna vinguo ndani nimekununulia vya mtoto.
Mama mjengo.
We dada,
Mama mjengo.
Afu wewe cha utundu wewe.
rudi. Nitakumisi wewe.
Wewe. Wewe mke wangu mwambie mdogo wako.
Hasa nini mume wangu?
Mwambie mdogo wako. Sababu mtu anaondoka maneno gani?
Hasa nimwambie nini mume wangu?
Wewe dela lako.
Hatimaye nimekuwa mama mjengo.
Nawafikishia ujumbe wa wenzako, hii nyumba ya moto haingii mtu kizembe humu.
Bye. Wataka tushinde. Kuku wetu tumshikie manati?
Mmoja kutia huruma ya.
Sio kweli.
Jambo nilokuambia huyu bwana ndio kila kitu. Sawa sawa. Kwa hiyo kubwa nimekuleta hapa ili kukutanisha naye. Sawa sawa, mfahamiane. Tumeelewana vizuri eh? Mfahamiane nyinyi wawili, sawa sawa, ili kazi yetu iende vizuri. Kwa hilo ndio kubwa.
Mimi niseme tu ndugu yangu asante.
Sawa sawa.
Unaonyesha nia ya kunipambania. Usijali. Bwana ndugu yangu mimi naitwa Chanazi. Sasa sijajua ndugu yangu unaitwa nani.
Ndugu yangu bwana, mimi naitwa Bwana Mswaki.
Mswaki eh? Mswaki bwana, mimi sina mambo mengi wala sina maneno mengi. Nadhani ndugu yangu kila kitu kashakwambia. Ndio. Kikubwa tu ninachohitaji ufanye kazi kwa ufasihi na mtu yeyote asijue kama sisi ndio wahusika. Yaani ukishafanya hivyo Mswaki, kila kitu kinakwenda sawa.
Mimi kwa kuwatoa wasiwasi hilo limeisha.
Basi mimi nafikiri tumekuja hapa leo kwa sababu ya jambo hilo. Sisi hatuna mengi. Sawa sawa. Kikubwa siku hiyo unatakiwa muandalie matukio, yani ayapate matukio mazuri ili mradi jambo letu liwe zuri. Sawa sawa. Bana, sisi hapa sio wakaaji.
Ndio.
Ngoja sisi tukuache uendelee na majukumu yako hapa. Sawa sawa. Jambo likishakuwa tayari lifanyike, au sio? Basi haya, kila la kheri, kazi njema. Basi hivyo bwana.
Karibuni bwana. Karibuni jamani, si mnaona mambo hapa.
Usijali, yani usijali.
Haya bwana, asanteni bwana. Karibuni tena.
Tukimaliza swala letu hili, tutakwenda mambo ya furniture bwana.
Haya shida ndugu yangu.
Nimkomesha kweli yani.
Wewe, hii si simu yangu hii mimi.
Oya, sikia, usilete michongo hiyo. Ushanifahamu. Unajua simu nilipoitoa mpaka unaleta michongo ya ajabu. Oya, sikia. Nikaushie bwana. Si unanielewa? Nikaushie.
Sikiliza nikwambie, hii simu ya kwangu mimi. Siku ile nilipoenda kwenye mishemishe zangu nikakutana na yule demu wako akanipora hii simu. Tena demu wako mwenyewe yule alikuja kuulizia hapa siku ile nilokuambia ndio kaniibia hii simu.
Sasa amekupola pola vipi mpaka unasema simu ya kwako? Unajua simu nilipoitoa babu. Oya, simu nilipatia shida mpaka kuipata. Alafu naona kuja kuletea michongo ya ajabu. Oya wewe, jiangalie. Sipendi michongo hiyo mimi. Si unanifahamu? Ningejua umekaa miaka yote hiyo una elimu ishindwe kujua simu yako.
Wewe
Hii sio simu yako babu, usilete pigo hizo. Vipi babu?
sikiliza nikwambie vizuri, tena nisikilize kwa umakini. Hii simu mimi ni ya kwangu. Yaani hii simu ni ya kwangu.
Kwanza mimi nafurahi sana shemeji yangu umenisikiliza kuja. Na pia nikwambie kitu kimoja. Hongera sana. Maana umempambania Diana mpaka leo tuko sawa. Na mimi nikasema si vibaya nikupambanie uwe sawa pia. Asante. Labda nikwambie kitu kimoja. Wengi wanapopata matatizo wanakimbilia kumlaumu Mungu. Lakini Mungu pia ana sababu yake kukuletea hilo tatizo. Uone kama tatizo lilonipata mimi limetunganisha mimi na wewe pamoja na rafiki yangu. Yeah. Na kitu kimoja nataka nimshauri rafiki yangu, tupange nyumba kubwa yenye vyumba vitatu au vinne, ili wewe na chumba chako na Diana na chumba chake. Kwa kuwa unampenda sana Diana, ili msiwe mbali.
Sasa na mambo wewe.
Ama okay, hii kwa upendo wa Diana, kwa mapenzi yangu ya Diana na mapenzi ya ndugu yangu kwako, naomba ule. Wow. Tena. Asante sana.
Kina mambo wewe.
Amna shemeji. Mimi nafurahi sana.
Mmekutana huko mmetumana aje kuchukulia simu afu kuja kuichukua wewe. Sipendi hizo tabia zenu, sawa eh?
Oya, niache kwanza nikapumzike. Hujui nilipotoka nilikutana na visanga gani. Si unanifahamu? Hebu sikia, usilete tabia za ajabu hapa.
Bwana, hebu leta simu yako wewe vipi? Na umfikishie ujumbe wa mwenzako, mwambie mimi si vitu vyangu ovyo na ningeenda kufanya kitu kibaya. Tena kamwambie ningeenda kumloga alikuka hiyo upande. Na huo uni wako wote angeuacha.
Kwa hiyo unanichukulia poa au sio? Unanichukulia poa?
Baridi, mimi nimeflash. Yaani una bahati wewe shemeji yangu, lakini ingekuwa sio shemeji yangu, ningekufanyia timbwili hilo. Blaza shemeji wangeshangaa. Hilo una bahati wewe nani? Shemeji yangu. Na najua una ziki ya simu tumia. Sasa kutumia, tumia hiyo simu.
Nenda bwana, hii simu ya kwangu, eti naziki na simu.
Wewe una ziki, tumia.
Hii simu ni ya kwangu.
Baridi.
Na huyo mwenzako mwambie, mimi michezo kama hii, mimi sipagiliani, mwambie. Ndio hivyo. Yaani watu wengine.
Kwa matatizo na changamoto tulizozipitia, lazima siku moja moja tukae sehemu kama hii tuenjoy. Au nakosea Shemlani? Asante. Sema kaka akitokea hapa. Ndio nikwambie kitu kimoja ila atasikia.
Tamwambia kaka yako wewe.
Ah, simwambie.
Wewe endelee.
Okay. Labda asante sana shemeji yangu Tamu. Labda tuseme kitu kimoja. Sio kila kitu tunachotaka. Na ndamwambia kaka apange nyumba kubwa yenye vyumba vitatu au vinne, Diana chumba chake, wewe chumba chako. Maana mnapopendana sitaki mkae mbali mbali.
Wewe shemeji.
Eh?
Shemeji, na mambo wewe. Ah.
Sasa tupo kama juu kwa tulivyochishi.
Hapa wewe.
Tumeendana. Ameshatikikilika hapa kama mimi na yeye, yaani tu kibasha changu.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Dada. So hiyo tu dadangu. Nadhani ukisogea mbele kidogo hapo utaona kuna nyingine hii hapa hii. Endelea kufanya hivi, si unaona? Endelea. Unaweza tu ukaendelea, maana nilipiga sio moja kukuhakikishia zaidi. Kuna nyingine tu hii, kuna nyingine hii hapa hii dadangu.
Diana, kuna watu hawapendi urafiki wangu mimi na wewe Diana, lakini mbona unakuwa sio muelewa?
Siwezi kuja kukuelewa tena kwenye maisha yangu mimi.
Muona huyo hapa officer huyu, si tomboy, si nani kaita ushamba. Kamkaba shemeji yetu cha utundu. Si unajua hapa anachukulia poa.
Wewe nitajia alichukua hiyo simu nani?
Minasifia jicho jicho jicho, kasura kama mtoto mtoto mtoto. Minatamani nimuone kila mara, nimuone mama. Minatamani nimfesi kila mara, nimfesi mama. Minasifia jicho jicho jicho, Freshi kama mto.